Usisahau kusubscribe channel yetu.
Alisema waziri ama naibu waziri nitakayemchagua mimi, na mpaka kutuweka mimi na wewe ni imani kubwa sana. Asante sana rais wetu, Mungu awabariki sana. Tunapenda kuapa mbele yake mimi Juma Aweso ambaye ni waziri wa maji, nikiwa pamoja na naibu wangu, naibu katibu mkuu na katibu mkuu wa wizara yetu ya maji na wataalamu wetu wote, tunaapa mbele ya Watanzania kwamba hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Niliwahi kusema bungeni kwamba hii kazi tunaiweza na wala haijatushinda. Narudia, hii kazi tunaiweza na wala haijatushinda. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu. Wizara ya Maji haijaajiri vibaka, imewajiri wataalamu wenye weledi ambao wana uwezo wa kusaidia sekta na Watanzania wakapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo lazima mtambue hiyo nafasi yenu na heshima ambayo mliopewa kwa Watanzania wachache, nyinyi mkapata kazi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu wetu, tusiwe sehemu ya kuwasaliti Watanzania, tuwe sehemu ya kuwasaidia Watanzania. Hii ni salamu tu ambayo ninatuma. La kwanza nimshukuru sana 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 naibu waziri. Dada yangu wewe ni jembe lisiloisha makali, mpigeni makofi mengi sana. Muda mfupi sana lakini umechanja mbuga, na si kuchanja mbuga tu, umeanza kutema cheche. Chezea naibu waziri wewe. Piga makofi bwana, msimuonee wivu. Maana yake dawa aliyokuwa anaitoa pale, nilikuwa nawaangalia baadhi ya wahandisi wenzangu hapa, nawaangalia mengine walikuwa hayapendi, ndio maana walikuwa wanakohoa kohoa. Lakini washindwe na walegee. Nikupongeze sana, unafanya kazi nzuri. Mimi waziri wako sitokuwa kikwazo, nimekuwa kama naibu, nimefanya kazi kiukweli, unafanya kazi kubwa sana, na mimi nitakupa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba yale ambayo rais wetu na dhamira yake kuhakikisha Watanzania tunawatua maji ndoo kichwani inatimilika. Na uzuri mimi kijana bwana, unajua kijana wakati mwingine unapanda na joto, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais ametuletea hapa dada yetu, joto likipanda tunalishusha. Sio hivyo mnavyofikiria, maana yake nini? Yaani kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na kuhakikisha tunaleta huduma. Lakini kwa namna ya kipekee jamani, tuna katibu mkuu jamani, ni jembe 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 sana. Mpigeni makofi popote alipo yamfikie. Kwa nini nimetangulia na kusema hii kazi tunaiweza? Napata confidence kwa sababu ukiangalia katibu mkuu ni injinia, ni mtaalamu ambaye ameusomea mambo ya maji. Ukiangalia naibu katibu mkuu ni injinia, ni mtaalamu ambaye amesomea. Sasa tunakwama wapi? Ni watu ambao wamehudumia hii sekta kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tuna jukumu moja tu la kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini hapa leo kwenye meza kuu nina kaka yangu hapa Kivegalo. Huyu bwana namheshimu sana, ni mtaalamu mzuri, mpigeni makofi mengi sana. Mimi angekuwa mbaya bwana ningemwambia hapa hapa, bwana wewe mbaya, badilika, fanya kazi. Anafanya kazi kubwa. Wataalamu wa DM na RM, mheshimisheni kiongozi wenu. Wakati mwingine mnaweza mkawa na mtaalamu mzuri, lakini wasaidizi wake ukawa mtihani. Mimi naanza kufungua ukurasa. Uzuri ningekuwa nimesema mimi mngesema bwana Aweso sijui nini, lakini kwa kuwa ameanza naibu, mimi naanza nianze haya ya naibu, alafu nitaanza yangu mimi. Nianze hili la bili za maji. Ni haki ya mwananchi Kupatiwa huduma ya maji ni haki yake. Lakini pamoja na haki hiyo ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji na serikali kwa maana ya Wizara ya Maji, lakini mwananchi huyo naye asisahau ana wajibu. Wajibu gani? Wa kulipia bili za maji. Lakini pamoja na kulipia bili hizo za maji, basi bili hizo zisiwe bambikizi. Nyinyi ni mashahidi, na nukuu Mheshimiwa Rais alivyokuwa pale Arusha, kuna hoja ilikuwa swala zima la ubambikiaji wa bili za maji. Mheshimiwa Rais ilimsikitisha sana, akasema du, yani hata bili. Yani ile ni message kubwa sana kwetu sisi. Sasa mimi nafahamu na nimeenda baadhi ya maeneo mbalimbali, wakati mwingine nadhani nilikwenda siku moja Chamwino, kuna mama pale nilimkuta, nikawa namuuliza vipi mambo ya bili sijui nini na nini, na wasomaji wetu mita, msomaji mita anatoa taarifa nzuri, lakini ukimuuliza mwananchi naye anaeleza maelezo yake, kiukweli hakuna ushirikishwaji. Unapokwenda kusoma ile mita hakuna ushirikishwaji baina ya mwananchi na msoma mita, haipo. Na mimi zamani nilivyokuwa mdogo, zamani sijajua utaratibu huu kwa nini mmeufuta. Yaani mtu anapokuja kusoma mita, manake na mwananchi pale kunakuwa na kadi, mfumo wa kadi nakumbuka, lakini zamani sana, anasoma kadi. Kwa hiyo pale yule mtumiaji wa maji ana sign pamoja na yule ambaye anasoma ile mita naye anafanyaje? Ana sign. Nini maana yake? Maana yake mnaondoa manunguniko ambayo hayana ulazima. Sasa pamoja na watu kulipia bili za maji, lakini tuna mamlaka yetu, yaani taasisi kwa maana ambayo ipo kwa ajili ya kudhibiti bili za maji na kudhibiti mamlaka za maji zisifanyie ubambikizi wowote ama zisitoe bei za bili za maji mifukoni. Taasisi hiyo inaita EWURA. Mimi kiongozi wenu sipendi kuwa mnafiki. EWURA pamoja na uwepo wake, maana yake kudhibiti swala la nishati na maji. Siwezi kusemea kwenye swala la nishati, lakini kwenye swala la maji haifanyi vizuri. Narudia, tuna taasisi yetu EWURA, jukumu lake ni kudhibiti nishati na kudhibiti katika swala zima la maji. EWURA mpo hapa, nilishakwenda si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Jumatatu nakuja, lakini mjue tu nitakapokuja nitawakalia kooni EWURA, nawapa salamu kabisa. Na nimepata taarifa mmetoa maelekezo kuanzia Januari mamlaka za maji zipandishe bili za maji. Sasa nataka niwaambie tu, jukumu la EWURA si kupitisha tu bili za maji, wakati mwingine ni kudhibiti. Kwa hiyo yale maelekezo mlioyatoa kwa mamlaka za maji kuanzia hii Januari kwamba waende wakaongeze bili za maji, nimeyastopisha na ni marufuku kuongeza bili za maji mpaka mimi mwenyewe tutakapokuwa tumejiridhisha pamoja na timu yetu ya Wizara ya Maji. Narudia EWURA, yale maelekezo ambayo mmeyatoa kwa ajili ya kuongeza bili za maji kwa mamlaka za maji kuanzia Januari tumelistopisha sisi kama viongozi wa wizara mpaka tujiridhishe kama hapa kweli panastahili kuongezwa bili za maji. Ni jukumu lenu kuidhinisha bili za maji, lakini mujue kabisa mna jukumu la kudhibiti bili za maji. Sisi eneo la maji EWURA amfanyi vizuri. Tunawatambua tu katika mikutano yetu ya mwaka na kutoa zawadi matrofi yale sawa, lakini bado hatujaona EWURA juu ya jitihada zake katika swala zima la maji. Ndawahoji.
Usisahau kusubscribe channel yetu.